Bongo Trendy TV.
But I guess of course tuko na Sister Fey. It's been wild years, unajua tupigane story since 2021 and finally tuko naye 2022. How are you dadangu?
I'm good. How are you?
Uko poa?
Mm-hmm. Niko poa.
Usilete uzungu mwingi bwana, nakufahamu inabidi niseme tushikamoo dadangu Sister Fey.
Marhaba.
Tuko poa.
Yeah, tuko poa.
Familia inaendeleaje bwana?
Alhamdulillah.
Hebu niambie kitu gani ambacho unajivunia toka mwaka uanze, yani mwaka tu umeingia alafu kuna blessing fulani ambayo unayo hivi sasa.
Kila kitu. Mtoto.
Wow, amazing eh?
Yeah.
Hivi unajua kuna watu walikuwa hawaamini kwamba at that time uko kwa pregnant nini, kuna ujauzito fulani hivi. And finally mimi nimekuja nimeona mtoto, sio nitaje jina ila anyway tulifiche tu jina, binadamu ana mengi.
Yeah, usda.
Anaendeleaje mtoto?
Yeah, mtoto yuko vizuri.
Mhm.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay.
Mm.
Sawa, ni wa kiume by the way.
Yeah, wa kiume.
Sawa. Anakuwa mtoto wako wa kiume wa kwanza au wangapi?
Anakuwa wa kiume wa pili kati ya watoto wanne.
Kati ya nne. Kuna watu ambao wanasema Sister Fey yupo kwenye mitandao lakini watoto wanne, lakini still bado yuko vile vile.
Mm.
Kuna watu wanadhana kwamba kuzaa ni kuzeeka. Hebu clear the air kuhusu hii dhana.
Ya, kuzeeka ni kupenda.
Okay?
Kuzaa ni majaliwa.
Mm.
Ukitaka kuzeeka utazeeka. Ukitaka kuwa poa utakuwa poa tu.
Okay.
Uwe umezaa uwe hujazaa.
Mm.
Yes.
Sawa. Tupo katika msimu wa Valentine Day, msimu wa makopakopa always wanasema mahaba yanatakiwa yawe mengi, mahaba ndindindi, mapenzi mubashara. Kuna hashtag nyingi kabisa kuhusu mahusiano.
Mm.
Unafikiri swali tu la kizushi eh? Kwa shemeji, mjomba yetu, baba yetu, zawadi gani ambayo umeandalia kwa Valentine Day? Hem, tupe kidogo, najua hata akisikia atasema kumbe wow, kuna surprise yangu.
Sasa akisikia alafu surprise itakuwa surprise kweli?
Unaibadilisha tu, unafanya vice versa.
Mi nimemwandalia kumpiga kibao.
Hai.
Yeah, ni surprise kubwa sana. Sijawahi kumpiga kibao. Kwa hiyo naamini nikimpiga kibao cha shavuni ni zawadi kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kumbe sometimes hata kibao ni zawadi katika mahusiano.
Of course, of course. Unajua binadamu wengi wanafikiri zawadi, pesa, maua, lakini kuna zawadi nyingi sana kwenye ulimwengu.
Mm. Mm.
Mume wangu nampenda, namheshimu, namjali, ni besti yangu, ni mume, sio? Sijawahi kumfanyia, labda tuseme tutafanya joke za kawaida. Hajawahi kunipiga, sijawahi kumpiga.
Yeah.
Nikimpiga kibao atastuka. Akistuka nitamwambia surprise kwa ajili ya Valentine.
Wow.
Nafikiri kama itakuwa kitu cha yani sijui nisemaje, kitakuwa kitu kizuri.
Ubunifu fulani hivi.
Yeah, na naomba hii interview msiitoe mpaka nimpige kibao.
Sawa.
Maana ataiona.
Sawa, umenishawishi na mimi ngoja nikamzebe mtoto wangu kibao kwa kizito na baby surprise, yeah?
Sasa ina depend kwa sababu kuna wengine hawa pengine mapenzi yao kwako sio mengi. Mimi mume wangu ananipenda sana.
Na unajua.
Of course. Nampenda sana.
Mm.
Anajua. Kwa hiyo kibao kwake na itamshangaza lakini pia hakitamwathiri.
Wow.
Sasa wewe mwenzangu labda pengine unapendwa tu 2% ukatoe kofi baba.
Ah, pesa. Ah, nafuta zote.
Unaweza ukaachwa.
Okay.
Ya, angalia kwanza upendo una yani uko mwingi kiasi gani.
Sawa. Kupitia huu msimu wa makopakopa kuna zile kapo ambazo pia tarehe 14 hiyo kesho watadundana pale pale, ni kwamba tabu iko pale pale hiyo siku ya Valentine Day, na kuna wengine wanasema kwamba wao kila siku ni Valentine Day.
Yeah, tabu inaendelea. Mhm.
So speak about hao ambao wanaamini kila siku ni Valentine Day, ni miongoni mwa couple ambazo ni bora, hata kama sipopeana zawadi tu ni sawa, it's okay.
Yeah. Ni kapo bora kwamba kila siku wao ni Valentine. Lakini siku hizi za ni washauri tu, siku za Valentine wapeane japo kwa sababu ndio siku ambayo imetengwa, though ni kapo bora, kapo ambazo ni mabesti, kapo ambazo wao hawajali chochote, wanacho wako poa, hawana wako poa.
Mm. No. Yeah.
Lakini siku hizi ambazo zimetengwa pia wasiziache zikapita. Ndio maana mimi na mume wangu ni kapo bora naweza kusema, kwa sababu sisi hatunaga Valentine.
Okay.
Sisi kila siku kwetu ni Valentine.
Okay.
Na ndio maana nimepanga nimpige kibao kama zawadi, kwa sababu sioni zawadi nyingine ya kumpa.
Sawa.
Maana kama ni pesa tunapeana kila siku, maua kila siku, sijui zawadi za magari kila siku.
Wow. Awesome.
Sasa unajifikia zawadi gani ya kumpa? Kofi pengine na yeye pengine ameandaa zawadi ya kunipiga mtama, hatuwezi kujua.
Okay.
Kwa sababu sisi kila siku ni Valentine. Lakini siku ambazo zikitengwa hizi Zawadi ni vizuri kupeana.
Okay, sawa. Tuame hapo hapo, kulikuwa kuna story nyingi and of course watu hawajamuona Sister Fey akizungumzia kwa sababu watu wanafahamu, unajua mahusiano kwa kuwaelezea, kwa washauri watu, umekuwa bora, umekuwa hodari. Kama kungekuwa kuna tuzo ya wanasema kansela bora wa mahusiano, pengine mimi ningekupa. Kuna kapo ambayo tunaihisi ya bwana Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuhura Othmani almaarufu kama Zuchu. Kwa uzoefu wako, do you think kweli Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wana date?
Kwa uzoefu wangu yawezekana, japo najua mikato ya kaka, lakini inawezekana. Maana mtu unaweza ukawa na kitu unakipenda, maybe unapenda mwanamke fulani hivi mwenye body fulani na nini, lakini baadaye wakakuchosha wale, ukatamani tena mwanamke mwingine labda mwenye body kama TV na nini, yani hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri inawezekana ama isiwezekane, lakini pia inawezekana.
Okay, sawa.
Zuchu ni Zuchu, ni mtu mkubwa sasa hivi, yuko sehemu nzuri, ni mwimbaji mzuri, ana pesa pia, yuko vizuri. Diamond pia hivyo. Kwa hiyo inawezekana, ya inawezekana.
Okay, sawa. Na unafikiri, speak about kudate hawa watu, huoni kama pengine kuna namna mashabiki watakuwa wanaongea, let's say kama hawaendani, wengine hivi na vile, haya maneno yapogo tu. Kwa upande wako tuzungumze ile kimuonekano, wanaendana ama wafanye mazoezi kidogo?
Wanaendana. Unajua mahusiano watu wanashindwa kuyajua mahusiano ni nini. Unaposema mnaendana, yani mnaendana nini?
Nasema ile kimuonekano, let's say.
Muonekano huo sasa, muonekano wako wewe ambao unaniangalia, si ndio? Je, muonekano wangu wa ndani? Maana mahusiano yako tofauti sana. Okay, tutaangalia watu wanatuangaliaje. Mume wangu labda, mume wangu ana kitambi, mimi na kitambi. Hivi yule Fei na mume wake, mwanamume alitakiwa awe na mwanamke alonyooka hivi, au mwanamke alitakiwa awe na mwanamume mwenye. Lakini je, mnajua ndani yetu tuna nini tunachokipendeanana mimi na yeye?
Okay.
You get my point? Inawezekana Diamond akawa amezunguka sana, akakutana na kina Zari, sio akakutana na kina Hamisa, wewe akakutana na kina nani.
Yeah.
Look zile ambazo tunaziona sisi beautiful, lakini kuna something ameikuta kwa Zuchu, akaona wale wengine wote si chochote, si chochote, hakuna kinachokipata. Kwa hiyo hii mionekano mnayoisema, tuna mionekano yetu mingine ya ndani. Sijui umenipata?
Na kusoma.
Mionekano yenu achaneni nayo. Okay, sijui anataka hivi kama Zari, sijui kama Hamisa, lakini je, muonekano wa ndani mnaujua, ambao Diamond kakutana nao, ambao yeye sasa anaona huyo huyo aliye naye ndio wa kwake. Sijui kama umenielewa.
Nimekusoma.
Hivyo.
Okay, sawa. Speaking about the challenge, do you think challenge za walimwengu, tunafahamu Diamond ni msanii mkubwa, na Zuchu pia ni msanii mkubwa, hizi challenge za maneno za watu hivi na vile na vile, do you think kwamba mwana Zuhura, Diamond kashaanza kutupiwa mawe since anaanza kwenye safari yake, do you think si Zuhura na ataweza kustahimili maneno ya Diamond, na Diamond ni msanii mkubwa anapendwa na watu wengi?
Zuhura kwanza, mimi naweza kusema akaanza kutupiwa mawe toka yuko tumboni kwa mama yake. Zuhura huyo, Zuchu. Na Diamond pia. Tunapomzungumzia Zuhura, mama yake ni msanii.
Yeah, Jacob.
Anayajua haya mambo sisi hatuyajui. Yaani yeye anayajua kindili kimbwa. Kwa hiyo unapomzungumzia Zuhura, Zuhura amezaliwa na gwiji.
Yeah.
Msanii, gwiji wa mtandao, gwiji wa kila kitu. Kwa hiyo hizi kejeli, kashfa, sijui nini, mimi naona kama vinaenda kumpaka mafuta tu, mtoto wa watu anazidi kurefuka, anazidi kuwa mzuri.
Okay.
Basi.
Sawa. Nataka nifahamu, especially wakati tunasikia tarehe 14, kulikuwa kuna story nyingi kuhusu tarehe 14 before hatujakuja kujua kwamba kutakuwa kuna harusi. Ulikuwa unajua kwamba ni harusi kweli ama kuna something something gonna happen kipindi kinachokuja?
Ano, mimi najua, labda tu niwaambie watu, mi kuna vitu navifahamu vya ndani kidogo. Tarehe 14 kuna harusi.
Kabisa.
Yeah.
Acha sasa kwetu mtu tu serious kidogo na maisha hapa kidogo, turudi kidogo. Harusi?
Yeah, kuna harusi. Kuna harusi na waende tu wakajionee nafikiri. Au tusubirie tukimalizika tarehe 15 huko tutajua kinachoendelea, lakini mimi nachoamini kuna harusi.
Ya Diamond na Zuchu.
Yes.
Diamond na Zuchu.
Mm. Mji mzito.
Ya, mzee kazama. Kaamua kuoa kabisa.
Kazama dui.
Yaani watu hawaamini lakini hivyo.
Okay. Sawa, inafikia tu inabidi ukubali kwamba kuna mtu umempenda kwenye maisha. That's why ni kitu kizuri.
Yeah.
Kulikuwa kuna story nyingi kuhusu wazazi wao wawili kwamba hawako sawa. Hizi story uliweza kuzisikia, na kama ulizisikia, je, ni kweli walipitia changamoto hizo kutokuwa sawa ama ni zile tu rumors ambazo tunakuwa tunaandalia mashabiki kwa nje?
Hata vikombe sio, amini vikombe hugongana. Na nafikiri sidhani kama hawako sawa, lakini wote ni wazazi na wote wana watoto mafahari.
Mm.
Wanasemaga mafahari wawili hawaishi zizi moja.
Mm.
Sasa wao wanaufanya ule ufahari kukaa pamoja.
Mm.
Ili ufahari kukae pamoja, lazima kuwepo kwanza na kikilikakala kikilikakala mpaka unakuja pa.
Okay. Okay, sawa. Labda nikurudishe nyuma kidogo. Before Diamond kutoka na Zuchu, nafikiri sawa ni couple yake nzuri. Unafikiri Diamond kwa kipindi hichi kama asingekuwa na Zuchu, ex wake nani wa nyuma unafikiri wangekuwa wamerudiana, ingekuwa ni couple bora kabisa kwa Diamond?
Atakuwa ananizidi Hamisa kwa mtazamo wa sisi, wa mimi pia Hamisa kwa mtazamo wetu sisi, mtazamo wake yeye ndani sijajua kama ni Zari au nani, lakini mimi kwa mtazamo wangu wa nje
Mm. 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 Okay. Mm. Hamisa iko kwenye heavy
Hamisa uko poa,
kwa moto.
Hamisa moto.
Mm. Sawa, nafikiri kwamba wangeendelea vizuri, lakini kuna story kwamba pengine unafikiri nani yuko juu kuliko mwenzake, ile nasemea ile people's talk, people, watu ambao wanamzungumzia sana, yaani ule unafikiri nani angezungumziwa sana katika hiyo kwenye hiyo couple kama Diamond na Wema?
Yani yuko juu kwenye
Wema alikuwa anazungumziwa sana, Diamond na Zuchu, Diamond anazungumziwa sana, Diamond na Zari walikuwa the same. Wakirudiana na nani, unafikiri nani atakuwa anazungumziwa sana katika midomo ya watu, yaani atamzidi mwenzake kwenye nyota ya kupendwa na watu?
Diamond na Zari walikuwa the same, kwanza nikukatalia hapo. Diamond na Zari the same kivipi?
Yaani kwamba kuna ilifikia tu alikuwa anazungumziwa sawa kwamba yani kwamba Diamond na yani walikuwa
Sasa ukimchukulia Zari kwa sababu ni kama mama kwa Diamond.
okay.
Kwa hiyo kwenye mahusiano ni lazima azungumziwe kwa sababu inaonekana kama anambemenda, si ndio? Lakini tukimzungumzia Hamisa the same age. Na Hamisa sasa hivi amejibrand, yuko vizuri, yani amejibrand muda mrefu, lakini sasa hivi naona amekwenda international, kimataifa zaidi.
Wow.
Kwa hiyo wanaendana, yani wanaendana na Diamond kwa sababu Diamond, tukimzungumzia Diamond ndo mtu mkubwa sana Afrika, sio? Na Hamisa ndo huyo. Yani hakuna tena mwingine.
Moto.
Mimi naona ya wengine wote wamesha.
Okay, sawa. Hivi do you believe kweli Hamisa Mobetto alitoka na Rick Ross?
Why not? I believe alikuwa kule, walikuwa wote, sio?
Okay. Sawa.
Bongo Trendy TV.